Ilikuwa na pesa mingi kushinda yangu, mwili yao ilikuwa kubwa kushinda yangu, lakini niliwaambia akili yangu nilikuwa kubwa kushinda wote, na tulipata kama 2017 opponent tulimshinda na 4200 difference. 2022 tukashinda opponent na difference ya 35,000 votes. Jamani, si mlinifanyia heshima? Huyo ni mtu mwenye mtu atatoka tu ati nitamaliza huyu. Umetoka wapi? You are who ka who? Kusema tutamaliza babu. Haiwezekani. So watu waheshimiane. Mimi ni kiongozi ambaye nilichaguliwa na nyinyi. Saa kidogo babu ni mdogo. Tutulie hapo kidogo. Saa kidogo babu ni mdogo. Babu ni kijana. Babu sahii ako na watoto wangapi? Watatu. Watoto watatu. Wacheni niwaulize kimchezo, watu wangu wa Embakasi East. Hii dunia nzima mimi ndio wanasema ni mdogo. Kuna mwanamke siwezi patia mimba hii dunia nzima? Hebu mniambie jamani. Hiyo ni mtoto? Huyo ni mtoto? Wa mama huyo ni mtoto? Jamani, na nyinyi mlichagua mtoto? Sio ni kutusi wana Embakasi East. Mimi nitazidi na heshima yangu. Unajua baba yako ni baba yako, hata kama anakupiga hauwezi mbebea jiwe ama hauwezi beba fimbo, unatoka mbio. But ndugu yako akikupiga kwa sababu ya kisirani, huyo mnamalizana nayo hapo. Si hiyo naye mmenikubalia? Mzee tu ndio tupatie heshima yake. Na pia huyo mzee amejaribia Wakenya sana. Fitina ndiye anapewa mingi. Saa kidogo huyu babu, huyu babu. Time ya kushikwa babu ni mkubwa. Time ya kuenda kotini babu ni mkubwa. Time ya kukuwa abducted, si mimi nilipotezwa hapa 3 days. Hao wajumbe wameshikwa hata na kanjo kwa kutema mate town?
Hakuna.
Kama hawajashikwa hata na kanjo, wanasema nini? Kama ni jela, babu, kwa sababu ya baba.
Maandamano.
Maandamano, babu, kwa sababu ya baba.
Saa ya kugawa vitu kwa table, babu ni mdogo.
Jamani. Saa ya kugawa vitu kwa table, tutavunja hiyo meza.
Tutavunja.
Kama hatuwezi kaa kwa meza, meza ivunjwe. Wakichukua mboga, tuchukue unga. Wakichukua unga, tumwage mboga.
Wakichukua meko,
Mmekubali jamani? Kwa sababu mlinichagua. Mlinichagua na mimi nimekuwa na heshima kwa wanapati wangu. Lakini heshima hudumu. Lazima usipoheshimiwa huwezi expect kupata heshima ya mwingine. Usipoheshimu mtu huwezi expect kupata heshima ya mwingine. Wacha watu waheshimiane. Hawa vijana wetu hapa wa Jacaranda kila siku. Shida ni hapa Jacaranda. Kila saa shida inatoka hapa ya kushika watu wetu. Ni babu ndio ako na nyinyi. Babu ndio ndugu yenu. Hakuna mtu yeyote mwenye utaenda upate huko. Na hata huyo mwenye unapata, unampata juu ya babu. Juu anajua pale babu ndiye ameshikilia.
Na kwa MP wote wakati nilishikwa, wewe ndio ulikuja jela peke yako.
Lakini Mimi najua mpaka nikaleta mikate mingi sana.
Mikate, nilikuwa nakufa njaa.
Sasa hii shida yetu ya kinyumbani, wacha tutatue kama watu wa nyumbani. Vijana wetu wa Jacaranda, panga kazi. Nimejua watu wako katika hali ya kutafuta, tutafute, hakuna shida. Lakini at the back of your mind, kumbuka, kikiumana ibaki ni 18.
Babu.
Babu ndio utaona hapo. Hakuna yeyote utaona, mimi nawaambia. So lazima tujipange.
Rudia.
Na tupendane kama watu wenye wako hapa wote. Sa kidogo vita, vita, vita Jacaranda, tuachane nayo. Venye babu anatafuta, ndio venye Swale anatafuta, ndio venye Omosha anatafuta, ndio venye Okanga anatafuta. Wacha kila usiku wa manane anatafuta. Wacha kila mtu atafute. Kwa sababu akipata, at least gharama kidogo imepungua. Tujisaidie hivyo. Na pia nimekuwa nikijipanga. Nimejipanga sana watu wa Jacaranda, saa hizi Donholm Secondary inajengwa. Si watu wengi wa Jacaranda ndio wanafanya kazi kule? Mafundi ni wa Jacaranda. Omosha hata ni fundi, ametengeneza tiles nzuri sana pale Jacaranda Secondary. Ameunda sawa kabisa na watu wa mkono.
Jacaranda.
Omoshi rudi kwa
So unaona Edelvale venye ilikuwa inafanya inakuwa renovated, mafundi Jacaranda, watu wa mkono Jacaranda. Kwa hivyo tumepromote watu wa vijana wetu, sio? Iko sawa? So kwa hii shida yetu ya Embakasi East Constituency, wacha tuitatue kama familia, kwa sababu hii shida yetu sisi ndio tunajua shida yenye natukumba hapa. Hakuna kiongozi yeyote atakuja hapa muone kila saa venye mnaona babu. Kwa hivyo better the devil you know than the angel you don't know. Hii barabara Ruto alikuja akapromise inatengenezwa in one week, 2 weeks, bado hatujaona. Hii barabara ninawaambia, hii barabara by January hii barabara inaenda kutengenezwa juu nilishapanga mambo yake. Itengenezwe isiwe na shida kutoka stage 17 mpaka pale kwa bridge. Shida yetu tutatatua kama wana Embakasi East constituency. Yeye pia akileta mazao mazuri chukueni.
Hakuna kitu analeta.
Hiyo kitu yenye ameleta ni yenyu, hamwezi wacha.
Ako na PR.
Hiyo ni sawa.
Ako na PR mingi.
Tunajua akileta kitu chukueni. Uongo naye sikia huku itoke, si hiyo ni sawa? Lakini kutudiktetia kiongozi ni nani kwenda mbele, hapa mbele wana Soweto, nitawaambia kiti ambayo mi nataka. Nikianza kutoka hapa sahii, nikianza kukampeni kwa viti zingine hapo mbele, nitawasahau na si nzuri, kwa sababu saizi ni mapema sana. Kwa hivyo nikuwe na time niwafanyie kazi vizuri, constituencies zingine zitamani, kisha to decide. Sahii venye unaniona sahii, Ruto akiwekwa.